Mungu ameifanya, ameendelea kututendea, ameendelea kutuinua, ameendelea kutujenga, ameendelea kukufanya wewe kuwa mtoto wake siku hadi siku. Ni kukaribisha sana mtazamaji wangu katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Karibu popote pale ulipo unakopatikana mikoa yote ya Tanzania bara na maeneo mengine yote, ni kukaribishe sana katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Tuendelee kumsifu Mungu kwa pamoja, tuendelee kujifunza mambo mengi ambayo yatatusaidia, yatatuwezesha kufika hatua nyingine. Siku ya leo mtazamaji, nitakufahamisha kile ambacho tutajifunza ama tutazungumzia na mtumishi wa Mungu. Mimi ninaitwa Grace Mbise na leo niko na mtumishi wa Mungu Apostle Kelvin Mwikwabe ambaye tutazungumzia swala la ukombozi. Nini maana ya ukombozi? Vitu gani ambavyo utavifanya ili uweze kukombolewa? Lakini kuna tofauti gani kati ya ukombozi na kuokoka? Mwimbaji mmoja wa Zaburi akasema, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Mwimbaji wa tenzi za rohoni alisema nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Basi usiondoke kando ya televisheni yako, kando ya runinga yako, ili tuweze kujifunza kwa pamoja somo hili la ukombozi. Nipo na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana.
Yes. Asante sana.
Karibu sana. Kwanza tuombe kwa dakika moja kabla hatujaanza kipindi chetu.
Amen. Tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa wakati mwingine mzuri Bwana. Umetupa nafasi Jumapili ya leo, tumeamka salama, tuna nguvu na afya. Na hatimaye Mungu umetupa neema na kibali cha upendeleo cha kukaa kuangalia kipindi hiki ili tupate kujifunza neno lako ipasavyo. Tunakushukuru Bwana kwa neema hii. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, utuongoze na utusimamie vyema. Katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi kwako Yesu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina, karibu sana mtumishi wa Mungu, tuweze sasa kuanza somo letu la ukombozi. Tunapozungumzia ukombozi tunamaanisha nini hasa?
Amen. Uneno ukombozi ni kutolewa hatua moja kwenda hatua nyingine. Umezungumza kwamba kuna tofauti gani kati ya wokovu na ukombozi. Wokovu, kuokoka ni kumpa Yesu maisha ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unampa Yesu maisha ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hatua ya kwanza kabisa ya kuokoka ni kupewa nafasi, kurejeshewa nafasi na mahusiano uliyopoteza kati yako na Mungu. Hiyo sasa ndio kuokoka. Hii unaongozwa sala ya toba. Unapoongozwa sala ya toba unakusamehewa dhambi. Yesu anakuja kwako, anaingia na anafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake kwa habari ya kwenda mbinguni, hiyo ni tiketi ya kwanza. Umekata tiketi. Lakini ukombozi iko hivi. Yesu hakuja atuokoe tu twende mbinguni. Alikuja pia kutubirikisha na kuturejeshea mamlaka tuliyopoteza ya kutufanya tu wamiliki na watawala katika ulimwengu. Hiyo hatua yake ni lazima ukombolewe. Sasa kukombolewa kwake ni lazima sasa kuangalia ni vitu gani ambavyo ni vifungo vya familia, vyenye kwenye ukoo au kwenye ardhi unayoishi. Sasa ukitaka kujua hilo, Mungu anazungumza, anaagiza Waisraeli kitabu cha Mambo ya Walawi, anasema hivi: nanyi mtafanya ukombozi katika nchi niwapayo. Haisemi mtaokoka kwenye nchi niwapayo. Mtafanya ukombozi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Ni lazima ukombozi ufanyike. Ukombozi unafanyikaje sasa? Hapo huwezi kujikomboa mwenyewe. Hakuna mtu aliye utumwani anayejikomboa mwenyewe. Ukombozi ni lazima sasa awepo mtu wa kukuongoza maombi na hatua kutoka kwenye kuvunja hizo madhabahu na kukufikisha mahali pa ahadi yako. Hata sisi kuna nchi, kwa mfano Tanzania tulikuwa tunasema miaka ya uhuru, sio? Uhuru, kwa nini tunasema ni miaka ya uhuru? Kwani wakati huo kabla hatujapata uhuru watu walikuwa hawaishi? So walikuwa wanaishi? So walikuwa wanakula? Kwani je, ni kweli kwamba kwenye utawala mwalimu wazungu walikuwa wanaenda kutupiga viboko na kutufunga minyororo? Hiyo walifanya karne. Kama mwalimu akiwepo waliacha kufunga watu minyororo. Lakini Pamoja na kwamba tulikuwa tunaishi na kula na kuendelea na maisha mengine na wengine kusoma na kwingine, lakini bado tulikuwa watumwa. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa Mkristo umeokoka, lakini haufanikiwi. Sadaka unatoa, fungu la 10 ni mwaminifu, ibada yani wewe ndio usiseme, lakini hakuna mafanikio. Hiyo Da Grace na watazamaji wangu wengine, hiyo sasa, ili uweze kumiliki hivi vitu ni lazima ufanyie ukombozi kwa maombi. Sasa hapo lazima ukutane na mtumishi anejua namna ya kuvunja hizi madhabahu. Maana wengi wanaamini tu kwamba ukiokoka inatosha. Yaani ukiokoka unanena kwa lugha, wewe kuona watu wananena kwa lugha lakini maskini sana. Uje kuona watu wanaokesha ibadani sana ndio hawana mafanikio sana. Watu wanasema hawafanyi kazi. Sio kweli Da Grace. Kufanya kazi hakukufanyi ufanikiwe. Kufanya kazi kuna kufanya ule. Ndio maana neno la Mungu nasema asiyefanya kazi asifanyeje?
Asile.
Asile. Kumbe kazi na kufanya ule. Sio tunaelewana? Lakini kufanikiwa kuwa tajiri, Biblia inasema kwamba Mungu akupai nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo ukombozi ni nguvu, utajiri ni nguvu unayopokea kufanywa tajiri. Sasa hii nguvu haiwezi kuja mpaka uvunje nguvu zingine. Ndio maana ya ukombozi. Sijui kama nitakuwa nimeeleza vizuri kwenye ukombozi.
Sasa umesema kwamba huwezi kujikomboa mwenyewe.
Yes.
Unakombolewa na nani sasa?
Wow. Iko hivi, tulipopata uhuru tulisapoti mtu mmoja mwalimu, lakini yeye mwenyewe alikuwa na ukombozi wa fikra kwa nchi zake, kwa nchi yake, sio? Yeye ndio alitoa, alifanyika, Mungu alimwandaa kutukomboa. Sisi wengine tunashangilia sasa leo taifa. Na dili wengine sasa zinapigwa, si ndio? Lakini mwalimu alipambania mwenyewe kukomboa taifa. Maana yake iko hivi, mtu wa kukukomboa, yani ili utoke kwenye utumwa wowote wa umaskini, wa magonjwa, wa roho za kurithi, roho vifungo, ni lazima ukombolewe na mtu mmoja. Kwa mimi ukiniuliza nani atakomboa, nitakwambia ni mimi. Au nitakwambia, so, of course kuna watumishi wengi wanajua huduma ya deliverance ya ukombozi. Kwa mfano mimi ni apostle, mimi mtume. Sisi mitume na manabii tunaamini kabisa Da Grace hauwezi kufanikiwa usipokombolewa. Sisi ndio utaratibu wetu. Na uwezi, wanasema mitume wengi na manabii hamhubiri kuhusu dhambi. Kwa Da Grace hujui uzinzi ni dhambi? Hujui uongo ni dhambi? Hujui ulevi ni dhambi? Sasa kama unavijua hivi vyote ni dhambi, kwa nini tukufundisha?
Labda kuna mtu amekuja ni mpya ndo anaingia katika imani, vingine havijui hivyo.
Yaani Grace hata asiyeokoka anajua dhambi zikoje. Kuna mtu mmoja alimuuliza Yesu, nifanye nini nipate kurithi ufalme? Yesu akamwambia, akamtajia zile, akasema zote nimeshika toka utoto wangu. Si ndio? Kwa hiyo dhambi kila mtu anajua, hata sheria za nchi. Sinasema kama ukibeba mume wa mtu, mke wa mtu nini unafanyaje?
Ni dhambi pia, ni kosa.
Kwa sheria ya nchi unafungua shtaka, si ndio?
Ni kosa.
Ukiua
Unahukumiwa.
si unakamatwa na polisi. Kwa hiyo hakuna asiyejua kwamba dhambi ni mbaya. Kwa hiyo lazima tukufundishe vile ambavyo hujui. Sasa zile lazima tukufundishe kukombolewa, umiliki. Kwa hiyo sisi tunaamini sana kwenye habari ya mafanikio. Kwanza kabisa, Da Grace, mtu akiwa na uchungu, hana mafanikio ya kifedha na kiroho, best yangu ni ngumu kumfurahisha Mungu, kwa sababu muda mwingi atabaki na manunguniko. Kwa hiyo lazima tukupe fedha. Ndio maana hata Yesu aliwapa watu mikate kwanza. Alipowakuta Petro amevua samaki usiku kucha hawajapata kitu, cha kwanza aliwaambieni terekeni nyavu kilindeni. Walipotereka wakavua, kakamata nini? Samaki. Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu maana mimi ni mwenye dhambi. Yaani Yesu mwenyewe, Petro mwenyewe anajihukumu, maana yake amepewa chakula, si ndio? Kwa hiyo lazima watumishi tuwafundishe watu, siwaambie wokovu si nini na nini natosha. Tuwafundishe watu jamani, kuna nafasi ya kumiliki na kutawala. Sasa hivi ukombozi sasa lazima, kwa mfano kuna koo Grace ambazo kuna koo fulani ambao watu hawajai kuwa na fedha, hawajai kufika chuo kikuu, hawajai kufunga ndoa, hawajawahi kuwa na maisha fulani, alafu wewe ndio unahitaji kufika. Kwa utakumbana roho nyingi na mateso na roho za mizimu. Sasa hiyo lazima ufanyiwe ukombozi.
Unafanyiwa ukombozi kwa namna gani sasa mtumishi?
Wow. Tusome hili kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, mtazamaji wangu, ambatana mimi kwenye ile somo kidogo, kwenye ile andiko.
Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17, tutasoma mstari wa 8. Inasema hivi: ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe katika maamuzi yako, kati ya maamuzi ya damu na damu, kati ya dawa na dawa, na kati ya pigo na pigo, na yanashindaniwa katika marango yako, ndipo nawe uondoke ukwee uende mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, umwendee makuhani Walawi na mwamuzi atakayekuwako siku hiyo, uwaeleze, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi. Mstari wa 10, nawe fanya sawasawa na hukumu atakayokuonyesha mahali hapo atakapochagua Bwana, nawe tunza kuyafanya kwa mfano yote wa kuagizayo watakayo kufunza, kwa mfano wa sheria, au wanasema kwa mfano wa sheria watakayokufunza, na kwa mfano wa hukumu watakayokuambia. Fanya hivyo hivyo, usigeuke katika hukumu watakayokuonyesha kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikiwa limezuka neno au limezuka jambo, unaliamua katika maamuzi yako, kati ya damu na damu aliende. Kuna mambo yapo kwenye familia ambapo ili yaende tu watu wanaamua kupambana kwa kutambika. Wanatambika, ngoma iko pale pale. Wanaokoka, ngoma iko pale pale. Sisi tunaelewa vizuri. Kwa mfano kuna ukoo zina magonjwa ya kurithi. Walishapambana nayo yako pale pale. Walishaokoka, mambo yako pale pale. Sasa ni nini cha kufanya sasa? Ni lazima ukutane na kuhani. Biblia inaagiza ukutane na mtumishi atakaye kusaidia, atakaye kuongoza maombi kutoka huko. Basi unaishi Mwanza kwa Wasukuma. Msukuma naamini hivi. Nizungumzie hasa kidogo Wasukuma kidogo baadaye kwa sababu na asili nao mamangu Msukuma hapo. Wasukuma wanaamini hivi, kinachofelisha familia nyingi kufanikiwa, wanaamini baba zao hawakunyosha ndagu zao. Hawakunyosha ndagu kivipi? Wanaamini kwamba kama babu angenyosha ndagu, akaja baba akanyosha ndagu, basi mtoto singepitia shida unaopitia kwa sababu ndagu imenyoshwa. Ndagu inanyoshwaje sasa? Kwamba wewe unaenda kuukataa umaskini, kuna mambo yanaelekezwa, bwana patana na mizimu. Mizimu yako inataka hiki na hiki. Wanaamini mizimu ni mitano. Mitatu mibaya, miwili mizuri. Yes, wanaamini hivyo. Kwa hiyo maana yake unapoenda kwa mganga kunyosha ndagu, wanaamini kuna kafara wanazozitoa, zinaweza kuwa za kuku au mbuzi au kitu fulani. Zile kafara wanazozitoa sasa, wanadhoofisha ile mizimu mitatu yenye nguvu, ambayo ni mibaya kwako. Alafu ile mizimu miwili ambayo ndio mizuri, wanaamini ni mizuri, kuipa nguvu ya wewe kukufanya ufanikiwe.
Unapozungumzia ndagu unamaanisha nini mchungaji? Umeniacha kidogo hapo.
Okay. Ndagu ni aina fulani wao wanaamini kwenye asili ya matambiko ya kutafuta mali kupitia waganga. Sasa wacha nifafanue hapo tena kidogo Grace, tumalizie tena hapo angalau nikupe kipengele kuongezea mtazamaji wangu mwingine. Asili ya mwanadamu kabisa hakuumbwa na tope. Yes. Pia nasema Mungu akafinyanga udongo, hakuumbwa na tope. Asili ya mwanadamu ametoka kwenye mwamba. Kivipi? Nikuulize swali na wewe leo. Hivi kati ya mwanadamu na madini kipi cha thamani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Madini yanatoka kwenye
Lakini pia inategemea sasa cha thamani kwa nani.
okay, popote pale, popote pale, kwa sababu hata kwenye, kwa mfano wanasema maendeleo, wale wanasiasa wanasema maendeleo na vitu vitatu: uongozi bora, watu na siasa bora. Hawasemi madini bora. Sijui tunaelewana? Kwa maana hiyo sasa mwanadamu ni wa thamani kuliko madini, kuliko dhahabu, kuliko tanzanite, kuliko madini aina yoyote unayojua wewe. Lakini hayo hayatoki kwenye matope, yanatoka kwenye miamba maalum. Matope yamefunika. Sisi tunaelewana vizuri? Na yale ili yawe na thamani, yaongezewe, ni lazima yaongezewe thamani. Kwa mfano dhahabu kwa kuchomwa, wanasema unaiongezea purity. Tanzanite inafanywa kitu kinaitwa cutting, mawe ya madini ya vito, maana yake inaongezewa thamani kwa kuuzwa. Ndio maana hata marehemu Rais Magufuli alisema ni lazima madini yote yanayouzwa ndani ya Tanzania yanayosafirishwa nje, ya lazima yote yaongezewe thamani ndani ili yaweze kuuzwa kwa bei ya juu. Sisi tunaelewana vizuri? Sasa maana yake ni hivi, Mwanadamu pia kwa kuwa ametokana kwenye miamba maalum, yeye ni wa thamani. Ili awe bora zaidi ni lazima aongezewe thamani. Ndio maana sasa waganga walianza kugundua miti ya kuwaosha, ya kuwasafisha, kuwaongezea thamani. Ndio maana unakuta wanasiasa wengi wakati kwa mfano wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, wakati wa uchaguzi wa bunge na marais, utaona watu wanavyokimbizana kwa waganga. Issue nini? Kuongezewa thamani.
Lakini sasa tukirudi pale kwenye ukombozi, mtumishi, umesema nyinyi manabii na mitume ndio mnahusika kukomboa watu. Sasa mimi bila kuambiwa kwamba nahitaji ukombozi, bila ya mtu kunyanyuka na kufanya ukombozi wangu, siwezi kujijua mimi mwenyewe nahitaji ukombozi. Je, nini kinafanyika kwamba kwenye familia ni wote wanapata yale maono kwamba wanahitaji kwenda kukombolewa, ama kuna mtu ambaye anapewa hayo maono kwamba nenda kwa mtu fulani ukakomboe familia yako ama ukakomboe ndugu zako?
Okay. Kwanza kuna watu, kuna familia zimepata neema za kupata nafasi ya kwenda kwenye ukombozi wote. Lakini iko hivi, ukombozi unaanzaga na mtu mmoja. Kila familia ina mtu mmoja kuwatoa kwenye vifungo. Ndio maana Israeli yote hakukuwa na mtu mwingine wa kuwasaidia isipokuwa Daudi. Kwa wakati wa Yusufu hakukuwa na mtu mwingine wa kuwasaidia wasife na njaa isipokuwa Yusufu. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kwenye kila familia kuna mtu ambaye ni rango la ukombozi. Kwa sababu inawezekana wewe unasikiliza neno hili, wewe ndio rango. Yaani kupitia wewe ndio wa kukagua kwa nini ukoo wetu, kwa nini familia yetu watu tuko hivi, kwa nini tunakufa vifo kila mwaka, kwa nini kila mwaka tunazika? Basi kuna familia kila mwaka wanazika. Kwa nini kila mwaka tunazika sisi? Kwa hiyo wewe usimame unasema hapana, mimi sasa ninataka kukomesha hili jambo. Unakuja sasa kwa mitume na manabii. Wakina Kevin hapa sasa tutakupa process na hatua za kuvunja hizo roho. Utaenda utazivunja na utazisambaratisha. Unaongezewa thamani ya kushughulika na hizo madhabahu. Mwisho wa siku unaitwa ukombozi kwenu. Unaweza kusema kwa nini watu kwenye ukoo wetu hakuna harusi? Kwa nini watu haolewi tu? Yaani wengine wao, kwa nini sisi hatuolewi? Unaamua kumesikia neno hili leo unasema hapana, lazima kitu niikomeshe. Hata kwa wanaoenda kwa waganga, anaenda mmoja anasaidia wengine. Lakini sasa kwa waganga, rafiki yangu, unaenda kuingia kwenye maagano mengi ya madhabahu nyingi, mwisho za kutesa watoto. Unakuwa na mali unalala chooni, unakuwa na mali unavaa makata mboga. Choo kwa Yesu. Kija sasa utaongozwa taratibu za maombi ya ukombozi, kuvunja hizo roho. Tunakunyoshea sasa kupitia neno la Mungu.
Taratibu za ukombozi zikoje sasa?
Okay. Taratibu ya ukombozi kwanza inategemeana na kila mtu na changamoto zake. Kwa mfano sisi tunatumia, kwa mfano mitume sisi wengi wanaponda sana tunatumia maji na mafuta, sio? Lakini maji hivi, nikuulize Grace, kwa nini mtu anazaliwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo?
Anazika utu wa kale, anavaa utu upya.
Sasa maji yanahusika nini kwenye kuzaa? Kwa nini uzaliwe kupitia maji?
Labda mtumishi utueleze hapo, kwa sababu mitume na manabii mnatumia sana maji, ili tufahamu pia na maana ya yale maji ambayo mnayatoa kwenye chupa.
Okay. Okay. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa na ukiwa na utupu, na giza lilitawala juu yake. Lakini na Mungu anasema Roho wa Mungu akatulia kwenye uso wa vilindi vya maji, akasema iwe nuru. Nuru ikatokea. Kaona nuru ni njema, akaitenganisha na nini? Na giza. Sikiza kwanza point. Roho wa Mungu akatulia kwenye uso wa vilindi vya maji. Alipotulia kwenye uso wa vilindi vya maji ndipo nuru ilipotokea. Na ndio maana ili Mkristo kamili pia lazima ubatizwe, kuzika, kusafisha. Ina maana ndani ya maji ndipo kulikuwa na roho ya uwezo wa kuleta nuru, ya kuleta tumaini, ya kuleta nguvu, ya kufukuza ukiwa. Si ndio? Sinasema kulikuwa na giza na ukiwa na utupu. Lakini baada ya nuru ilifukuza ukiwa, ilifukuza utupu, ilifukuza giza. Lakini roho huyu alitokea kwenye maji.
Sasa maji yanahusikaje kwenye kukomboa? Kwa sababu manabii wengi wanawapa watu maji kwenye chupa, maji yanakwenda sijui kunyunyiza wapi na wapi.
Wow.
Yanahusikaje kwenye ukombozi?
Kwa sababu ya muda tutapata nafasi ya kujifunza maandiko mengi sana kuhusu maji. Lakini maji, cha Kwanza ni kama nilivyozungumza, Roho akatulia kwenye uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Maji yale yanaombewa. Hata wachawi Grace wananuizia vitu. Wanaroga watu kwa kunuizia vitu. Huje kusikia mtu amevuka amekanyaga kijiti alafu ndio changamoto ikaanzia. Sio tu kijiti. Wa mara ngapi watu wamekanyaga vijiti vingi havija kuleta changamoto. Kile kijiti kilikuwa na madhabahu. Kwa tunapoombea maji tunakupa maji haya kwa sababu hatuwezi kutembelea kila mtu nyumbani kwake. Kwa mfano mimi nilikuwa naombea watu kutoka Iringa, kutoka Mbeya, kutoka Songea, wengine Zambia. Siwezi kusafiri kwenda Zambia wote. Lakini tunapotumia vifaa vya kiroho kuombea, manake na kuwapa, vinawasaidia. Vikifika kule vinavunja madhabahu. Na hata Grace ngupa maji hapa kiombea kweli, ukienda ukimwaga atavunja madhabahu. Tena wakati mwingine mimi naambia wengine, nunua maji yako lete. Na yaombee ukiwa nayo hapa. Maana tukiwapa haya wengine ambayo tumeombea amekaa hapa anasema kuna vitu tunaweka. Unanunua hapa, tunaombea. Nenda kavunje madhabahu.
Hatuwezi kukombolewa kwa damu ya Yesu pekee.
Damu ya Yesu kazi yake ni kutakasa dhambi. Tulitakaswa kutoka katika dhambi. Kumbuka nazungumza kuna kuokoka na kuna kukombolewa. Kukombolewa ni kuvunja madhabahu. Lakini hapa pia neno la Mungu linasema ikiwa limeizuka neno lililo zito kukupita wewe kati ya maamuzi yako, unasema kati ya maamuzi ya damu na damu, kati ya dawa na dawa, lakini kati ya pigo na pigo yameshindikana. Kwa hiyo damu ya Yesu sio kuvunja madhabahu. Damu ya Yesu ni kutakasa dhambi. Na ndio inavyozungumza yenyewe Biblia. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ni kutakasa dhambi. Lakini ule kusoma kitabu cha Yohana 11 wakati Lazaro amekufa, Yesu alipoenda pale kwenye kaburi la Lazaro, Biblia inasemaje? Akamwambia
Alimuita Lazaro, njoo huku.
Yesu kwanza aliondoa jiwe, alafu akasema Lazaro.
Njoo.
Lazaro alipotoka nje, Biblia inasema alikuwa amefungwa nini?
Amefungwa sanda na leso.
Na nini? Wapi?
Leso amefungwa usoni, sanda mwilini.
Yes. Yesu anasemaje? Grace ni msomaji mzuri sana wa Biblia. Yesu anasema mfungueni. Sawa? Sasa nikuulize, kama Yesu alikuwa na uwezo wa kuita maiti ambaye ilishaanza kunuka, kwa sababu kusoma Biblia pale hata Martha walikataa na kakao asiitwe. Wanamwambia Yesu, huyu amenuka, ameoza sasa, usimuite. Lakini sauti ya Yesu ilienda ikainua mifupa, ikafukuza funza, ikafukuza harufu mbaya. Lazaro akatoka mpya. Hivi kwa nini wakati Lazaro anatoka pale Sunday sikatike yenyewe? Kwa nini Yesu isiondoke yenyewe? Anawasema mfanyeje?
Mfungueni.
Basi sasa Yesu bado anaendelea kutumia watu kuwafungua wengine.
Haya, mtumishi wa Mungu, muda nao unaona sio rafiki.
Amen.
Kuna watu ambao wanahitaji maombi ya ukombozi kwa wakati huu. Nikupe nafasi sasa uweze kuomba pamoja nao kuweza kuwafungua wale ambao wamefungwa na vifungo vya shetani, wamefungwa na madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, wamefungwa na vitu mbalimbali katika dunia hii. Nikupe nafasi sasa twende tukaombe nao ili tuweze kuwafungua basi watu hawa waweze kuwa huru. Tena Biblia inasema utakuwa huru kweli kweli. Nikupe nafasi hii sasa.
Amen. Mtazamaji wangu popote pale ulipo, tukumbuke tunazungumzia somo la ukombozi na ni somo pana sana. Tumekuwa na mjadala mzuri na Grace kwa faida yako pia. Sasa kuna hatua za ukombozi. Kwa sasa nitakufanyia maombi ya ukombozi ukiwa hapo ulipo. Lakini wakati mwingine tutafutane sasa private, tutaweza kuelekezana mengi na kuvunja hizo madhabahu kutoka kwenye ukoo wako na wewe kutoka maeneo yote unayoishi ili upate kumiliki. Cha kwanza kabisa, popote pale ulipo, mimi niko hapa, lakini shika maji. Popote pale ulipo, wewe shika maji yako. Chota maji kwenye chupa au chota maji kwenye ndoo, kinga maji kwenye bomba, chota kwenye kisima, mimi sijui. Lakini wewe chukua maji. Na kupitia maombi naenda kuyafanya hapa, hayo maji nenda kamwage. Kamwage. Kama ni kwenye biashara, kamwage kwenye biashara yako. Kama ni kazini, kamwage kwenye kazi. Kama unaona mwili wako ni dhaifu kwenye afya, kunywa au oga. Ogea hata kama unaenda mahakamani, unaenda wapi, oga hayo maji. Utaona kibali utakachokuwa nacho kisicho cha kawaida. Ndio maana nimesema chota tu maji popote pale ulipo. Biblia inasema hata mti uliokatwa huwa na matumaini ya kuchipua unaposikia harufu ya maji.
Kumbe inawezekana wewe kuna mahali umekatwa, lakini chukua maji. Hayo maji yatakupa nafasi ya kuchipua kwa maombi naenda kuomba. Chota maji yako, kamata maji yako, shika maji yako. Naomba. Kwanza sema, fuatia maneno, sema Bwana Yesu, mkononi mwangu nimeyashika maji. Ninaamini kupitia maji nuru ilitokea. Na mimi nimeshika maji haya. Ninaomba yakalete nuru kwenye maisha yangu, yakalete nuru kwenye biashara yangu, yakalete nuru kwenye kazi yangu, yakalete nuru kwenye familia yangu, katika jina la Yesu. Kupitia maji ya Kristo, yafukuze giza, yafukuze ukiwa, yafukuze utupu ulio kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yamkini kuna watu hapo Bwana wamefungwa na vifungo mbalimbali vya familia, wamefungwa na vifungo mbalimbali vya kichawi, wamefungwa na vifungo mbalimbali vya laana, wamefungwa na vifungo mbalimbali vya nuksi, wamefungwa na vifungo mbalimbali kwa sababu ya dhambi. Lakini kupitia maji ya Kristo, nayevuvia nguvu, nayevuvia upako, nayevuvia roho. Kwa kuwa Kristo roho wako hana mipaka. Hata kama chupa imefungwa, na ruhusu, na ruhusu, na ruhusu, na ruhusu, na ruhusu, na ruhusu roho wako aingie kwenye maji. Aingie, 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 aingie katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana hakika vifungo, mateso, laana, nuksi, ukiwa na utupu unaenda kukoma leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Chukua maji hayo. Kama wewe unaona mwili wako una hali ya nuksi fulani kwenye biashara, wengine wanauza huuzi, ogea hayo maji, kisha nenda kamwage kwenye eneo lako la biashara. Lakini ikiwa kuna jambo lolote unaona kwenye afya yako kuna shida, kunywa. Kunywa tu mara 7. Kisha kunywa mara 7 yaache. Ikifika baadaye tena mchana, kunywa tena mara 7. Ikifika tena jioni, kunywa mara 7. Hakika katika utatu huo shida na hilo teso litakoma. Mungu akubariki sana.
Labda kuna yule ambaye sasa amesikia mafundisho haya lakini anatamani ampokee Yesu, bado hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anatamani sasa kwa wakati huu aweze kumpokea Yesu na ameona huu ndo wakati sahihi. Twende basi tukaweze kupata nafasi ya kumuongoza sala ya toba na kumwombea mtu huyu ili abadilishe mfumo wake wa maisha ambao alikuwa anaishi maisha pengine ya ambayo hayampendezi Mungu na kuja katika maisha ambayo Mungu anahitaji huyu mwanadamu aishi.
Amen.
Karibu.
Amen. Naam, mtazamaji wangu, inawezekana kweli wewe unakuwa ni mtu ambaye hujampa Yesu maisha, au ulishawahi kumpa Yesu maisha lakini ukarudi nyuma kiroho, ukarudi kwenye misingi mingine mibaya. Lakini sasa nafasi ya leo niitumie pia kukusihi. Nje pamoja na huo ukombozi ambao tushakuombea, lakini mpe Yesu maisha, maana kuna maisha baada ya haya. Naomba mfuatishe maneno haya wakati naomba. Yesu Kristo aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mjoli wako. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ninaomba Yesu, nichukue nafasi hii nikukaribishe kwenye moyo wangu. Unitawale wewe, uniongoze wewe, unisimamie wewe, na wewe uwe na mimi katika hatua zote za maisha yangu hadi wakati wa ufufuo, nifufuke pamoja na wewe. Amen. Basi mpenzi mtazamaji wangu, kitendo cha kufuatia sala hii, tayari umeokoka na tayari Yesu Kristo ameingia ndani yako na amefanya makazi. Atatembea na wewe, atakwenda na wewe popote pale, iwe kwenye kazi, kwenye biashara, popote pale Yesu atakuwa pamoja na wewe. Wengine wanafikiri kuokoka ni utasikia kama rungu inakupiga kichwani, pu, hapo ndio umeokoka. Hapana. Kitendo umefuatia sala, tayari Yesu ameingia ndani yako. Bwana Yesu asante, kwa maana mjoli wako ameokoka, sasa utembee naye kwa jina la Yesu. Amen.
Haya, mtumishi wa Mungu, sasa tumalizie na wale ambao wanahitaji maombi zaidi nje ya kipindi hiki waweze kukutafuta ama watakupataje sasa? Yule ambaye anahitaji maombi nje ya kipindi hiki ama anahitaji ushauri zaidi baada ya kutazama kipindi hiki.
Amen. Mtazamaji wangu, kama tulivyosema Kuna wokovu na ukombozi. Huo umeokoka, huo hujawahi kuokoka, lakini kuna jambo unahitaji Yesu akusaidie, na unajiuliza nitatokaje kwenye hii changamoto. Unitafute sasa kwa namba ambazo nazitaja. Kupitia hizo namba atakazozitaja tupate kuwasiliana, tutapeana ushauri na maombi ya kukusaidia na utoke kwenye hicho kifungo. Lakini pia hata maji niombea, kile utapata ushuhuda kupitia maji haya, unipigie kwenye simu kupitia namba ninazozitaja. 0759, namba yangu ya Voda 0759 16 47 91. 0759 16 47 91. Namba yangu ya Tigo 0659 62 91 16. 0659 62 91 16. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu na karibu tena kwa wakati mwingine.
Amen. Amen.
Mtazamaji, hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa sana. Ninaamini ya kwamba kuna kitu ambacho umekipata, umeinuliwa kiroho, umetolewa hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi Mungu akubariki sana kwa kuungana nasi. Usiondoke, endelea kutufuatilia katika vipindi vinavyofuata. Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukujaza, Mungu aendelee kukuinua viwango vingine zaidi. Barikiwa mpaka ushangae. Naitwa Grace Mbise, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Apostle Kelvin Mwikwabe. Kwa heri.
Usikose kutazama.